Habari zino, poleni na uchovu, nyinyi ndio watu. Mkiamua kumpeleka mtu hewano, mnampeleka kwelo kama mafuriko, ila anategemea na adabu, anakumbuka kumbukumbu la Torati. Nashukuru jamani, leo tunazindua au tunatambulisha vinywaji vyetu, msiwe na washaka navyo mkikutana huko au mkipiga cheers, mkigongana navyo Chalinze, mjue kabisa kwamba vina uhalali wake. Tuna vinywaji kama unavyoona hapa, Van Whisky iko vizuri. Unaweza ukapita sehemu ukakuta vijana wanakunywa pombe mpaka ngozi inabadilika, wanakuwa rangi ya kipapli papli. Unashangaa kijana anateseka na mateso tu ya maisha au anachokunywa kina mzulo, lakini mtu anakomaa, sauti inabadilika toka ya paka mpaka ya bata, bata mpaka ya jogoo. Jamani, hiyo anapitisha vitu ambavyo sio kweli. Watu wa habari jamani, mkatangaze kweli. Van wine whisky, Van whisky iko vizuri na ina ujazo nyingine ya mpaka 2000. Unapiga vizuri tu, kipata kabarafu kako pembeni kama unataka kutoa uchovu, na chungwa kidogo au limao unamiminia mule, unamimina kidogo. So unakunywa pombe inakutoa majipu. What is this my friend?
Yenu leo na nimewaita hapa, lengo kubwa kwanza nimebadilisha jina. Nilikuwa naitwa TX Dula miezi kadhaa nyuma, nikanunua Subaru nikawa naitwa TX Subaru, si ndio? Sasa hivi nimekuja na product mpya hii inaitwa Van. Sasa Van viko vipengele vingi, kwa hiyo sasa hizi inaitwa TX Van. Kwa hiyo nategemea baadaye hapa nione pamechafuka TX Van. Tuna whisky, sawa? Tuna Van tangawizi ambayo ni juisi. Alafu tuna Van vodka, si ndio? Kwa hiyo ukiona Van ni sisi. Kwa hiyo naitwa Van TX. Mimi ni barozi wa bidhaa zetu hizi ambazo sio mpya sana, zimeingia na saizi tutakuwa tunapatikana mtaani na hashtag yetu ni kama dogo wa kishua. Yaani brand ya kishua afu bei ya kizawa. Kwa hiyo tutakuwa na Van.
Tangawizi kama alivyosema Dula, TX Dula, inasisimua mwili. Isipokuwa si kwa wanaume tu, hata kwa watoto, hata kwa wanawake. Unapojisikia uchovu, ukinywa hii unasikia refreshment. Hii ni total refreshment. Waini yetu hii wengine wamefananisha na waini kibao hapa Tanzania. Hii waini yetu ni fortified wine, so pure grape wine. Lakini grape nasema ni zabibu. Zabibu imo, nanasi limo, mtama umo. Whisky yetu haijachanganywa na flavor nyingine nyingine nyingi. Flavor iliyomo humu ni whiskey flavor tu. Ni whiskey flavor. Na spirit tunayotumia humu tuna import from South Africa, Cane spirit. Purity yake ni 98% to 99%. Angalia hayo mambo hayo. 200 mils. Wale wenzangu na mie nao wapate. Wanaosogea kidogo kwenye chupa nao wapate. Wale family size bambucha hilo hapo kubwa kabisa. Yaani tunataka tukamate soko kuanzia mdogo dogo mpaka mkubwa wake. Alafu tunalingia vipimo. Kuitwa dogo wa kishua ni kwa sababu ya udogo wa chupa zetu. Chupa zetu hizi za vodka ziko aina mbili. Tuna masoko aina mbili. Kuna soko hili la chupa za plastiki na soko la chupa za chupa au chupa za vigae. Kwa hiyo tunakamata wateja kila pembe. Wale ambao tunajua mabishororo tumewatengenezea za kwao. Na zingine zipo za chupa hizi hapa. Na vile vile zipo za plastiki za whisky. Alafu wale wanataka mabambucha yatakuwepo, hii family size inakuja, iko njiani. Kwa hiyo sisi kwenye soko hatuogopi kwa sababu ni
Dulivani aliitwa BASATA kwa sababu ya picha ambayo alipost. Nadhani alikuwa amepost amevaa nguo ambayo haikuwa nzuri kama kitenge na vitu kama hivyo. Yes, we kama msanii mkongwe ukiwa na vijana hawa wanafanya hivi, wanakiuka yale maadili ambayo nyie mliyafanya vizuri na hamkwenda kinyume, Mnatoa ushauri gani lakini pia kwa huyu Dulivani ambaye alifanya vile, labda una neno gani kwake?
Unajua nini? Kama una material weka kimya, usiforce. Mwisho wake utatumia njia ambazo sio sahihi kwako. Kuna utu mbele, kuna watoto utazaa wewe. Kwa kuona mara baba akatokea na lidako, sio nidhamu. Wako wengi wanaotumia kufanya hivyo, kutaka njia za shortcut. Hapo ndipo utapojua original wa yule mtu na ufeki wake. Using'ang'anie tu kuvaa nguo za kike, we vipi? Eh? Watu wengine wasisimuliwa mwili sasa hivi. Watu wanataka wana tabia mbaya kishenzi hivi. Watu shangaa mapicha picha ajabu ajabu hayo, wameangalia matoi. Mtu mwingine hana imani, akiona tu toi limevalishwa pale dukani tu Kariakoo pale limevalishwa toi lile, unakuta naye mshungie ndio naenda juu. Jamani, tuangalie haya maisha, usikaribishe wageni. Utapata meseji nyingi sana. Kwa nini kanga? Wewe jiheshimu. Tulie, tafute riziki yako katika hali iliyo sahihi. Lakini kama leo hivi na hivi, kesho utavaa sishangae je, saa sita au ngapi? Kwa hiyo waambie wa vijana, nishamwambiaga huyu bwana mdogo Dulivani kwamba mambo ya udemu udemu nao sometime utalisisha hata mwanao, hata kama akiwa kiume atakuwa tomboy. Sasa hivi kuna kizazi cha tomboy kimezaliwa kinakuja, na mimi nashangaa tomboy kwa nini wengi sasa hivi? Kwa sababu wanataka usimpo wa maisha, hawataka kutafuta. Unamkuta mtu akutembea tu mama mpisha naye anataka kujambia.
Hivi karibuni tumeona mchekeshaji mwenzenu Dulivani aliitwa BASATA kwa sababu ya picha ambayo aliipost. Nadhani alikuwa amepost amevaa nguo ambayo haikuwa nzuri kama kitenge na vitu kama hivyo. Yes, we kama msanii mkongwe ukiwa na vijana hawa wanafanya hivyo, wanakiuka yale maadili ambayo nyie mliyafanya vizuri na hamkwenda kinyume, mnatoa ushauri gani lakini pia kwa huyu Dulivani ambaye alifanya vile, labda una neno gani kwake?
Unajua nini? Kama una matilio weka kimya, usiforce. Mwisho wake utatumia njia ambazo sio sahihi kwako. Kuna utu mbele, kuna watoto utazaa wewe. Kwa kuona mara baba akatokea na lidako, sio nidhamu. Wako wengi wanaotumia kufanya hivyo, kutaka njia za shortcut. Hapo ndipo utapojua original wa yule mtu na ufeki wake. Using'ang'anie tu kuvaa nguo za kike, we vipi? Eh? Watu wengine wa mwili sasa hivi, watu wanataka wanaonekana sasa hivi. Watu shangaa mapicha picha ajabu ajabu hayo, wameangalia matoi. Mtu mwingine hana imani, akiona tu toi limevalishwa pale dukani tu Kariakoo pale limevalishwa toi lile, unakuta naye mshungie ndio naenda juu. Jamani, tuangalie haya maisha, usikaribishe wageni. Utapata meseji nyingi sana. Kwa nini kanga? Wewe jiheshimu. Tulia, tafute riziki yako katika hali iliyo sahihi. Tulia, weka kimya, usiforce. Mwisho wake utatumia njia ambazo sio sahihi kwako. Kuna utu mbele, kuna watoto utazaa wewe. Kwa kuona mara baba akatokea na lidako, sio nidhamu. Wako wengi wanaotumia kufanya hivyo, kutaka njia za shortcut. Hapo ndipo utapojua original wa yule mtu na ufeki wake. Using'ang'anie tu kuvaa nguo za kike, we vipi? Eh? Watu wengine wasisimuliwa mwili sasa hivi. Watu wanataka wana tabia mbaya kishenzi hivi. Watu shangaa mapicha picha ajabu ajabu hayo, wameangalia matoi. Mtu mwingine hana imani, akiona tu toi limevalishwa pale dukani tu Kariakoo pale limevalishwa toi lile, unakuta naye mshungie ndio naenda juu. Jamani, tuangalie haya maisha, usikaribishe wageni. Utapata meseji nyingi sana. Kwa nini kanga? Wewe jiheshimu. Tulia, tafute riziki yako katika hali iliyo sahihi. Lakini kama leo hivi na hivi, kesho utavaa sidilia, shangae je, saa sita au ngapi? Kwa hiyo waambie wa vijana, nishamwambiaga huyu bwana mdogo huyu Dulivani kwamba mambo ya udemu udemu nao sometime utalisisha hata mwanao, hata kama akiwa kiume atakuwa tomboy. Sasa hivi kuna kizazi cha tomboy kimezaliwa kinakuja, na mimi nashangaa tomboy kwa nini wengi sasa hivi? Kwa sababu wanataka usimpo wa maisha, hawataki kutafuta. Unamkuta mtu akutembea tu mama mpisha naye anataka kujambia. Jamani.
Sawa, hivi ni sawa kwa sababu hao ambao wanavaa husika wa wanawake na mimi sasa hivi waigizaji wa kike wako wengi sana. Unadhani ni sawa wanaume kuvaa husika wa wanawake?
Unavaa pale unapohitajika, inapotakiwa. Msanii kioo cha jamii, unafanya yale mambo ambayo yanatakiwa mwingine hawezi kuyafanya ukayafanya, ni ujasiri. Lakini ikiwa tu macho ukachukua yale maisha ndio ya kwako wewe, sitakuzoea hivyo.
Tukupigia hodi wewe, sisi tutaka mzigo au unasemaje? Utakataa? Utakataa wakati wewe unajilemba kupita hata mke wangu. Uachi kitu wenyewe ndio una seti nini? Mke wangu mimi lipstick yana wewe unayo. Ile sijui nini ile nini ya kupaka paka sijui shadow nini wewe unayo, kope za bandia unazo, kucha ndefu unazo, mchupi wa kupalamo unao.
Okay, TX.
Taxi. Joe Master bana ni mwamba ambaye akipata madili ya balozi kama hivi anaandika pale amekula milioni 100 na vitu kama hivyo, na pia kwenye show zake anasema analipa pesa nyingi kuliko wengine. Nyie mnafanya kazi pamoja, sijawahi kukuona ukiandika popote, lakini pia ubalozi kama huu ni mkubwa. Instagram tarajie baadaye utaandika pale kiasi gani umeokota.
Mimi sijawahi kuandika numbers. Bei ya Subaru tu watu hawajui. Kwa hiyo iko hivyo eh. Waga sinaga utaratibu wa kuandika numbers eh.
Tukibaki kwa hapo kwa Joe Master, tunaona kuna videos zina trend kwenye mitandao, wanasema ametekwa na vitu kama hivyo, wengine wanasema kiki. Wewe ni mshikaji, mnafanya kazi wote pamoja, nini ambacho kinaendelea? Nini ambacho kinaendelea?
Mimi nimeona muda sio mrefu pia sijajua. Mimi mara mwisho nimeongea naye tulikuwa kwenye ndege. Mara mwisho tumetoka Musoma juzi kati tarehe 20 na ngapi. Kwa hiyo sio muda sana. Issue ya kutekwa nadhani ilikuwa baada. Sijabahatika kuwasiliana naye. Kwa hiyo sijajua, labda nikiulizia ulizia nitarudia tena kuwaelekeza.
Okay. Wewe ni mwigizaji, unaweza kuvaa husika wa kike?
Mimi sijawahi.
Unaweza lakini.
Sijawahi. Sidhani kama naweza. Yaani sijawahi. Na unajua kuigiza wa kike kwa anayepatia sio mbaya. Kwa yeye. Unaelewa, kwa sababu watu tunatofautiana. Kwa mimi sijawahi kujaribu. Yaani sijawahi kufikiria pia au kuwaza kufanya hivyo.
Tukitoka kwenye Subaru tunaingia kwenye nini? Gate, Crown.
Hapo tu wapole tu.
Wakati nafika hapa Bambo, Bibaisa aliniuliza swali na anasema kwa jinsi ambavyo amefuatilia, anasema kuwa Bambo, wale mashabiki ambao walikuwa wanamshabikia Wasafi wa WCB design kama wamepungua, wamemfollow na vitu kama hivyo.
Ni hapa sana.
Ni kweli iko hivyo kuwa kuna mashabiki wamepunguza baada ya kile ambacho kwa kizungumza kuhusiana na Diamond?
Labda niseme tu kwanza, simu yangu hapa sioni, sijui anayo nani, lakini mtamtangazia huko. Mimi niwaambie kitu kimoja, ukweli na ujua mimi. Kama hujui kusoma picha huioni. Akanifollow mimi, akamfollow ndugu yake, atamfollow binamu yake katika upumbavu wake ambao atakuwa ameujaribu kuendekeza. Sisi ni binadamu, na binadamu huwa ana makosa, anakosea. Waende Sakula wakaulize Bambo.